Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Nikukaribisha na niseme shukrani kwa wewe ambaye umechuna bando lako na unaendelea kufuatilia video zetu. Pili niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanya wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya gusa na hiyo alama kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa miongoni mwa watu muhimu kabisa kuwa wanapata video zetu mara kwa mara pindi tu tunapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, watu ambao hawapitwi na jambo lolote ambalo linakuwa linatokea kila siku ulimwenguni, na naposema mitandao ya kijamii hapa nakuwa namaanisha mtandao kama Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter na mingine mingi. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu wao, bila shaka umeshakutana na picha ambayo inaenea kwa kasi sana, picha ya msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia African Princess ama kwa jina lingine Nandy kama Nandy kama anavyopenda kujiita hivyo. Bwana Nandy amekuwa ameleta kama kioja fulani hivi baada ya kuposti picha ambayo inamuonyesha kwamba amenyoa kipara. Design kama watu wengi walikuwa na staajabu, wengine wakawa wanafurahi, wengine wakawa wanacheka, wengine wakawa wanashangaa design kwamba kila mtu haelewi kwamba kitu gani ambacho Nandy kimemkuta ama kipi ambacho Nandy kimempelekea mpaka aweze kuposti picha ile. Muda huu huu Nandy ameweza kuposti picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika chochote, bali tu alikuwa ameweza kuweka picha ya emoji ya gitaa, kiasi kwamba watu wakawa na wengi wakawa wanajiuliza kwamba kipi ambacho Nandy kimemfanya posti picha hiyo, kwamba ni kweli amebadilisha muonekano wake wa nywele au kwamba kuna kitu ambacho ameplan kukifanya kuhusiana na ile picha au ni kipi. Wapo watu ambao wanaamini kwamba baada ya Nandy kuposti ile picha maana yake kuna nyimbo ambayo inafuata, lakini wakawa wanajiuliza maswali kwamba nyimbo inafuata inahusiana vipi na kunyoa kipara. Hayo ni wao ambao walikuwa wanajiuliza. Watu wengine wakasema kwamba labda Nandy ameamua kuwa na muonekano fulani wa kitofauti, muonekano fulani ya design kama wana mitindo. Kama unafahamu kwamba wana mitindo ndio watu ambao mara nyingi wenyewe wanaamua kila muda kuna kubadilisha design ya nywele kama kunyoa kipara na vitu kama hivyo. So Nandy ameweza kuposti picha hiyo, picha ambayo amenyoa nywele zote, amekuwa na kipara fulani hivi, kipara cheupe. Sasa na kusema chochote ambacho kinahusiana na kipara hiko ama picha hiyo ambayo ameweza kuiposti. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama umeshakutana na picha hiyo, jaribu kutuambia kwamba unahisi kwa nini Nandy ameweza kuposti picha hiyo. Je, kwamba amebadilisha muonekano wake wa nywele au kama kuna kitu ambacho ameplani kutuletea wanajamii ama mashabiki zake? Tuangushie comment yako kwa chini hivi, alafu tutapita nayo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.